Hey, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Taifa Jipya? Nyuma yangu hili ni vibe la kuhamasisha na hapa niko na kiongozi wao. Mambo vipi?
Safi kaka.
Kwanza watazamaji wataka wajue jina lako.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Hapo unaponiona nimechoka kwa sababu nimetembea shina kwa shina. Mimi kwa jina naitwa BENN REMMY GWAJIMA, katibu hamasa wa tawi la Basihaya.
Aisee, katibu wa tawi la Basihaya. Nyuma naona ni vibe, lakini pia umepita kwenye mitaa mbalimbali kuweza kuhamasisha. Ni kipi ambacho umeenda kuhamasisha kwa wananchi?
Kwa kweli mi leo tarehe 10, yani nimeona ni fursa kwangu mimi kama katibu mhamasishaji kwenye mtaa wangu, lazima nihamasishe hii zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la wakazi. Kwa hiyo nikatembea shina kwa shina ili kila mmoja mtaa wa Basihaya ajue kwamba kuanzia kesho mpaka tarehe 20 ni kujiandikisha kwenye daftari la wakazi kwa faida ya mtaa wake.
Lakini hebu tuambie kuna umuhimu gani wa kuhamasisha watu wajitokeze kuweza kuboresha taarifa zao, lakini pia kuna umuhimu upi yani wa kumfanya mwananchi hivyo?
Kiukweli kuna muhimu mkubwa sana. Kwanza kabisa ni haki ya kila Mtanzania. Kwa hiyo ni haki ya kila mtu kujiandikisha kwenye daftari la wakazi, lakini pia kupiga kura kumpata kiongozi anayemtaka yeye. Asipofanya hivyo, basi yeye atachaguliwa na mtu ambaye atakuwa sio chaguo lake. Kwa hiyo kuna faida kubwa, kwa sababu ukija kuangalia serikali ya mitaa, serikali ya mitaa ndo sehemu ya mwanzo kabisa katika kusaidia wananchi ambao wanakaa kwenye mtaa. Ukienda pale ukiangalia kama sasa hivi kuna fursa ya mikopo ya Mama Samia. Unapoenda pale lazima uende kuchukua barua ya serikali za mitaa. Bila kuwa na barua ya serikali za mitaa huwezi ukapata mkopo na vitu vingi vingi kama cheti cha kuzaliwa, NIDA. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana, ni haki ya kila Mtanzania kufanya hivyo ili apate kiongozi anayemtaka yeye.
Okay, wewe ni kiongozi ambaye unapatikana kwenye jimbo la Kawe. Nafikiri mbunge Josephat Gwajima unaona jinsi ambavyo anafanya kazi zake, lakini pia na wewe unapiga kazi zako kwenye eneo lako la ili unamwambia nini mheshimiwa mbunge?
Kiukweli mimi mbunge Gwajima, Josephat Gwajima tunampenda sana, hasa sisi vijana wa mtaa Basihaya. Kiukweli mtaa Basihaya kata ya Bunju ni mbunge ambaye anajitosheleza, ni mbunge ambaye ameingia kwa kishindo akatuletea maendeleo makubwa. Kiukweli ndio maana nasema na vijana wote wameshahamasika kwamba kwenye chama cha CCM, kwenye masharti, licha ya masharti ya chama, sifa ya kwanza kwa kiongozi, sifa namba 1 inasema kwamba awe ni kiongozi aliyetosheka na asiyetawaliwa na tamaa. Kwa maana kwamba ukija kuangalia namna anavyotusaidia Gwajima, hajatawaliwa na tamaa, kila anachokipata mpaka hela yake mfukoni anawasaidia. Lakini pili, sifa ya nyingine ambayo sisi tunaona kwamba ni kiongozi ambaye anaweza kutusaidia ni mtu ambaye anapendwa, ambaye anakubalika katika jamii. Ukiangalia Gwajima tembea mtaa kama mtaa katika jimbo la Kawe, ni mtu ambaye anakubalika. Mtu ambaye anakubalika huwezi ukamkuta kwamba ana ukabila, huwezi ukamkuta ana udini, huwezi ukamkuta ni dikteta. Kwa kweli Gwajima anastahili, na ikifika tarehe yake kiukweli naomba tumpe nafasi tena kama sisi vijana.
Okay, tunajua kwamba hii shughuli yote inasimamiwa na Mheshimiwa Rais ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye upande wa serikali, lakini pia kwenye upande wa kichama. Unamwambia nini Mheshimiwa Rais pia?
Mheshimiwa Rais kwa kweli naye tumpongeze. Ndio maana vijana sisi tunasema Samia mitano tena. Sisi vijana Mama Samia tunasema kwamba yeye akae atulie, muona sio na pressure, mitano tena tunampa tena. Ndio maana tumekuja wana Kinondoni, wilaya ya Kinondoni, jimbo la Kawe, kata ya Bunju, wana Basihaya. Tunasema kwamba Samia, tumekuja na kauli mbiu kwamba Samia must stay. Ndio.
Okay, sawa. Mwisho kabisa amesema Samia must stay. Una kitu gani sasa cha kuambia Watanzania na wana Basihaya kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa?
Cha kuambia wana Basihaya ni kweli mimi nimetimiza wajibu wangu kama mzalendo, lakini kama katibu hamasa wa tawi la Basihaya, kupita mtaa na mtaa kuambia kwamba kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20. Kwa hiyo kila mmoja amejua kwamba kuanzia kesho kuna kujiandikisha kwenye daftari la wakazi. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari, lakini tunapofika katika kwenda kuchagua wa viongozi, tuwachague viongozi, kila mmoja ajitokeze kuchagua kiongozi anayemtaka. Ndio.
Sasa asante sana.
Mwisho kabisa, huyu ni kiongozi wetu ambaye anafanya kazi vizuri kwenye upande wake, na sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunakuletea habari zote zinazohusiana na siasa. Na ndugu yetu hapa Mzalendo leo ameweza kushiriki kuweza kuhamasisha jamii kuweza kushiriki, kuweza kujiandikisha na kuboresha taarifa zao ili waweze kupiga kura kwenye serikali za mitaa mwaka huu. Hii hapa ni Taifa Jipya. Usisahau kusubscribe na kucomment kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini pia share kwa ndugu na majamaa na marafiki ili rafiki yako awe rafiki yetu, awe mwanafamilia wa Taifa Jipya. Asante sana.
British School inakutangazia nafasi za masomo ya kozi ya ualimu wa chekechea na daycare kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Mafunzo ni mwaka mmoja tu. British School inakupa uhakika wa ajira baada ya kuhitimu, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wa kujiajiri wale wote wenye nia ya kujiajiri. Masomo yataanza Septemba 2024. Sifa za mwombaji: awe na walau ufaulu wa alama D4 katika matokeo ya kidato cha 4. British School pia imeanza kuandikisha wanafunzi wa Preform 1. Masomo yataanza mwezi Septemba 2024. Kozi ya Kiingereza itatolewa bure. Pia kozi ya kompyuta na Kiingereza inatolewa kwa watu wote. British School ipo Dar es Salaam, Mwenge. Wanatazamana na kanisa la KKKT Mwenge. Wapigie 0655 400 420 au 0755 400 420.